Akaunti zao rasmi za mitandao ya kijamii, Simba imewataja wachezaji hao na kuwapa mkono wa kwaheri. Miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Aishi Salum Manula ambaye tayari alitangazwa kujiunga na miamba ya Chamazi, nazungumzia Azam Football Club. Lakini pia beki namba 3 wa kikosi hicho ambaye alikuja kwa ajili ya kuhakikisha anaitumikia timu hiyo katika msimu uliopita aitwaye Valentine Nouma, naye ameachana na kikosi hicho cha Simba. Lakini mbali na wachezaji hao, vilevile kiungo mkongomani Fabrice Luamba Ngoma naye ameachana na kikosi hicho cha Wanalunya Simba Sport Club. Hii inajiri kufuatia katika dirisha hili la usajili kubwa ambalo ni lazima wachezaji kadhaa wapungue kwenye kikosi hicho, lakini wachezaji kadhaa waongezeke, ikimaanisha usajili ufanyike wa wachezaji wanaoingia, lakini pia panga liwapitia wachezaji ambao klabu haina malengo nao ama ametamatisha mikataba yao. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatazamwa hapo hapo ndani ya Lunyas na pengine kwa asilimia kadhaa tetesi zinasema kuwa hata beki wa kikosi hicho cha Simba Mohamed Hussein Tshabalala huenda akaachana na miamba hiyo baada ya mkataba wake kufikia tamati, na tetesi zinataja kuwa pengine anaweza akajiunga na klabu ya Yanga kama mlinzi wa kushoto. Lakini nje na taarifa hizo tatu za kuonyesha kuondoka kwa wachezaji hao watatu, Simba pia ipo katika tetesi za kumnasa beki wa timu ya JKT Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania mwenye miaka 23 aitwaye Wilson Nangu. Tetesi pia zinazungumza kuwa amesaini miaka 2 na Simba na